Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano ya wiki ya kwanza ya Majilio. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile 25 mstari ule wa 6 hadi ule wa 10a. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 15 mstari ule wa 29 hadi ule wa 37. Baada ya kuyasoma masomo hayo mawili, ni kualike sasa kwa namna pekee tusafiri wote katika tafakari hii ya hili neno la uzima ambalo limetoka katika somo letu la kwanza, yaani kitabu kile cha nabii Isaya sura ile 25 mstari ule wa 9. Na neno hilo linasema hivi: katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Wapendwa wana wa taifa la Mungu, tupo kwenye kipindi cha Majilio. Bila shaka kila mmoja wetu anahitaji lake na mahangaiko yake ambayo yanaelekea kuchosha. Basi ni wakati wa pekee kufanya tafiti moyo ili uweze kugundua ni wapi hujatoa ushirikiano wa kutosha na Mungu. Uhusiano wako na Mungu msingi wake ni maisha ya sala. Ujio wa Masihi ni agano la kweli na haki linalotoa fursa ya kuanza upya na Mungu. Yeye, yaani Masia, hatatazama historia yako mbaya na ukale wako, ila atatazama zaidi utayari wako wa kuanza upya naye katika maisha. Nawe utakuwa mpya tu utakapokuwa tayari kufanya toba ya kweli na majuto ya dhambi. Ni maisha ya sala na yenye kuongozwa na hofu ya Mungu. Kutana na Mungu katika mlima huo wa Sayuni yako mpya, yaani utayari wako wa kuanza upya naye. Na maandiko matakatifu yanasema, na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vinono, ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Isaya ile sura ya 25 mstari ule wa 6. Swali ni hili: je, inakugharimu nini ndugu yangu kufanya toba ya kweli na majuto ya dhambi zako? Masiha tunaye msubiri, ambaye kwa hakika anakuja kwa nia ya kutukomboa kutoka hali ya tuduni iliyokomazwa na kuzeeshwa kwa sababu ya dhambi, ndiye atakaye meza mauti yetu na kuyafuta machozi yetu. Maandiko matakatifu yanatuambia amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Isaya ile sura 25 mstari wa 8. Neno la Mungu ni uzima na halipotei bure, au halipotei bure unapoliamini mara alitamkapo Mungu. Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Mwinjili Yohane ile sura 5 mstari wa 24. Swali ni hili ndugu yangu, ndugu yangu, bado una mashaka? Ikiwa ujio wa Masia wetu ni kuujenga uhusiano uliobomolewa na dhambi zetu, yanipasa kuanza kuujenga uhusiano mwema ndani na nafsi yangu mwenyewe, ndugu na majirani zangu na mazingira yanayonizunguka.
Masia ajaye ni mkombozi mwenye kujenga mahusiano mema na watu wote na mataifa yote. Na katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Isaya ile sura 25 mstari wa 9. Tunaposhangilia na kufurahia kwa sababu kutoka kwake tutapata uzima, kuponywa maradhi yetu, tutatembea kuponywa ulemavu wetu, tutaona kwa kuponywa upofu wetu, tutaongea kwa kuponywa ububu wetu, na tutasikia kwa kuponywa uziwi wetu. Na maandiko matakatifu yanatuambia wakamwendea makutano mengi wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake akawaponya. Injili Mathayo sura 15 mstari wa 30. Je, ndugu yangu uliyesafiri nami katika tafakari hii, hupendi kuongea na Masia kuhusu mkwamo wako kimaisha? Je, hupendi kutembea naye katika uzima wa milele? Je, hupendi kuona utukufu wake? Je, hupendi kuongea ukilisifu jina lake? Na je, hupendi kusikia habari njema ya wokovu anayekuletea? Mimi napenda na nitakaa naye, kwani yeye ndiye mzabibu wa kweli, nami ni tawi tu. Maandiko yanatuambia mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Injili ya Yohana ile sura ya 15 mstari ule wa 5. Tumsifu Yesu Kristo. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu wetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote ile sura ya 4 mstari wa 16. Tuombe. Ee Yesu, daima nijaze kwa kiu yako, nikutafute bila kuchoka. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatano njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja.